Jina ya the other parent katika birth certificate.
Yes.
Kumbuka birth certificate ikikuwa issued once, hapa ndio nasemanga zile birth certificate zingine. Kumbuka tu siku moja utaenda kuapply huyo mtoto passport, ama mtoto mwenyewe ataenda kuapply passport, utasikia anaulizwa wapi ile birth certificate ingine, na pengine hata mtoto hajui. Lakini kwa sheria ya Kenya ni hatia kama ulikuwa umeweka jina zote za baba na mama, ni hatia kuondoa mzazi mmoja. Maanake kwa sheria siwezi kunyang'anya ile responsibility yenye tuna share ya kuwa mzazi.
Lakini the fact that katika birth certificate yake katika upande wa baba imewekwa XX inamaanisha nini?
Naam.
Single parent.
Single parent.
Mbona anasumbuliwa?
Inasumbuliwa kwa sababu sasa vyeti vingine
Inamaanisha mpaka jina, kwa sababu yeye anavyosema jina yake, akiulizwa jina yake anapatiana na jina ya baba.
Vyeti.
Sasa Abu, shida ni hii.
Naam.
Umejiita Abu Mary
Mm.
Wanjiku kwa sababu Kikikuyu umezaliwa kwa nyumbani, wewe ni mtoto wa mama.
Mm. Okay. Mm.
Eh? Ukienda shule baba ametokelezea, mama na baba wamerudiana. Eh? Katika documents za shule, school leaving certificate, sasa unaitwa Abubakar Mustafa Mahmud.
Unaitwa Abubakar Salim.
Eh? Unaipata hiyo shida ambayo ninajaribu kuelewesha.
Ehe. Ndio.
Eh?
Mm.
Sasa mama akasahau ya kwamba vile mlikuwa mmekosana alichukua birth certificate bila jina ya Mustafa Mahmud.
Okay.
Sasa shida vile iko, tuna solution yake ni rahisi sana. Akatafute wakili, asoe affidavit na waende na mama na baba mtoto waende katika ile ofisi ya registrar, wanaenda kuamend ile birth certificate to include the father's name.
Okay.
Na huku ashaambia mtoto babako alikufa na gongwa na gari.
Anamfufua sasa.
Anaweza kudanganya.
Muda wetu umekatika. Kauli za mwisho mwisho, sekunde sekunde tu tukimalizia.
Naam, ningependa kuhimiza wamama ya kwamba saa zile unapigana na baba watoto, kumbuka ya kwamba sheria inalinda watoto. Inasema kwamba whether you are together or not, yule mtoto ako na haki ya kulindwa na baba na mama. Isikuwe kwa sababu mmezozana, jina ya baba inatolewa, alafu baadaye mkipendana mnaanza kufikiria vile mtarudisha.
Okay.
So linda mtoto kwa kupatia mtoto jina ya babake, ambayo ni kidini pia.
Sawa.
Inasema waandike jina ya baba katika hiyo documents.
Mhm. Julie.
Mimi nitamaliza kwa kusema ikiwa una shida na changamoto ya kupata ID, tembe, si lazima uende hata kotini.
Ehe.
Anza hiyo process tumesema, andika barua, usipopata jibu nenda kwa ofisi ya ombudsman, peana complaint yako, utajibiwa.
Naam. Shukran sana kwa wageni wetu Mustafa Mahmud Mustafa na vile vile Julie kwa wakati wenyu. Muda umekimbia sana, saa 4 kamili tutakuwa tunapokea muktasari wa habari baada ya muda usio mrefu. Msikilizaji usiondoke.
Usikate tamaa.